Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapenzi wa Mungu, watoto wa Mungu, nawakaribisha tena katika kusikiliza neno au kujifunza neno kama ilivyo kwa kawaida yetu. Na lengo ya kujifunza neno ni kujikaribisha mbele za Mwenyezi Mungu, kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu ili atufunulie, atufungue masikio, atufungue macho tupate kuona, masikio tupate kusikia. Amen. Leo nataka nikueleze hivi kwamba ile sala ya Baba yetu, sala ya Bwana ina maana kubwa sana kama ukizingatia. Ile sala imebeba kila kitu. Katika kusali kwako, basi usikose kuanza na ile au kumalizia na ile, kwa namna yoyote itakusaidia sana. Itakusaidia kwa sababu ndio sala aliyotufundisha Bwana, ndio sala aliyotufundisha Yesu, kwa sababu sisi tunajitia nira yake na tunamfuata yeye, basi sala iwe muhimu sana kwetu. Hebu tujaribu kusoma maandiko yake Luka 11 mstari wake wa kwanza na kuendelea. Tuangalie ni sala gani aliyotufundisha. Nimefika hapa, anasema Luka 11 mstari wake wa kwanza twende mpaka wa 4. Ikawa alipofika mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwendea, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie katika majaribuni, lakini utuokoe katika yule mwovu. Amen. Hii ni sala ya Bwana. Hii sala ina umuhimu sana, sana sana katika sala zako, eza usiku, eza mchana, eza asubuhi, idumbukize hii sala. Anza na hii au maliza na hii, itakusaidia na utaniambia kwamba huyu aliniambia. Kwa kusema hayo, ninaomba tubarikiwe sana kwa neno hili. Luka 11 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Neema iwe juu yetu. Bye bye.